Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Majina yangu ni Pastor Solomon Ngige na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri pale Rosegate. Ukija pale Rosegate kunakuwa na market pale Sunday, lakini kama unakuja market, ukikuja hapo kwanza kanisa na tutabarikiwa sana na Bwana. Na mimi ndio nimeshikilia pande hiyo, na Rosegate tumebarikiwa na tutakuja hapo on Sunday hata kesho wenye wataweza. Sibarikiwe na Bwana na mtendee mema na Bwana. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Teresia Wambui na hudumu na kanisa la CFF Gathiga. Amen. Na tuna watu ambaye tulikuja na wao warefu hivi. Amen. Hao ndio tumekuja na wao, barikiwe, tunampenda na karibuni mahali pale.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nasikia ni kama naweza imba wimbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo niliamka jana asubuhi na nikasikia tu nikiimba hapo tu wa Mary Githinji. Unasemaga ya kwamba gukwambararia rũcinĩ njata ya kĩwarie, gukwambararia mũthenya igũa rĩa gĩtuamba, gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa nĩwĩke. Bwana Yesu asifiwe. Siukumbuki vizuri, lakini huu wimbo ni wimbo wa furaha. Praise the name of the living God. Yaani wakati wote tafutia Bwana jina. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni asubuhi mwite njata yake walie. Praise the name of the living God. Akorwo ni muthenya ni mũrũthi wa Juda anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jioni, praise the name of the living God. Hallelujah. Ana jina lake, na kwa hivyo hakuna siku ya hofu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo nimesema ni wimbo huu kwa sababu wakati huu ni wa revival, na tumekuja hapa revival area hii ya Gikambura ama kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watu wa hapa hawajajiamini, Mungu atawatumia kukomboa mji huu katika jina la Yesu. Haleluya. Si I wish ungepigia Bwana makofi. Na kwa hivyo mimi naweza sema hivi ninapomaliza, mtumishi wa Bwana ni chairman wetu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja hapa kwa heshima yote ya mkubwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kwa sababu uongozi wake unatupendeza kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Last revival ilikuwa pale kwetu Gitaru, na mkaacha pale, mmeomba mafuta ikamwagwa kwa madhabahu. Nimeona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeona mabadiliko. Hata leo Mungu ndio alikuwa akinikumbusha ya kwamba kuna wakati watu Gitaru walikuwa wamekataa na tai. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wa hapa hawakatai na tai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama leo nimeona kuna mtu ametuma nikiwa hapa. Unajua ukitembea na wakubwa maneno inafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nisibarikiwe kwa sababu ya mkubwa kutembea kwetu, alafu hapa tukwame. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo anointing ishuke hapa katika jina la Yesu. Hey, nasema uwepo wa Bwana ushuke hapa katika jina la Yesu. Na wakati mlikuwa mkiimba hapa, si vizuri kusema yale Bwana anasema. Nimeona wadada wako nao hapa wanajitolea kweli kuimba nyimbo, lakini wafungue mioyo kwa sababu wanaenda kupokea wadada wengine wanono kifedha, kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakija mwatunze, mwatunze. Bwana Yesu asifiwe. Msianze malumbano ili inakuwa kama kanisa zingine ati ilikuwa kitetene. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe maana wanakuja katika jina la Yesu. Barikiweni. Naitwa Pastor Gilbert na hudumu pale Gitaru katika jina la Yesu.
Amen. God bless you. Nikaribishe mke wangu aweze kuwasalimia katika jina la Yesu. Amen. Tupigie makofi mnapofika hapa katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya hii revival, maana najua Gikambura haitabaki vile tena. Bwana asifiwe. Na inapofufuliwa hata mimi nitafufuliwa. Kwa hivyo namshukuru Bwana na mbarikiwe.
Amen. God bless you. Bwana wetu apewe sifa.
Haleluya. Tunasikia Pastor Gilbert amebarikiwa. Amebarikiwa wapi? Katika hii madhabahu. Bwana atukuzwe. Hiyo maneno amenena hapa. Unaona? Tuwe hapa. Imekuja hapa. Bwana atukuzwe. Mama Faith. Ama huyu si Mama Faith? Inuka tu salimia watu. Amen. Ni rafiki yetu anasomaka pale headquarter na tunafurahia kuwa na yeye mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Are we ready to receive the word of God? Tuko tayari kupokea mtumishi wa Bwana? Wewe ni wewe ufungue moyo wako upokee, na ukipokea usikae naye, ifanyishe kazi katika jina la Yesu. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa mapema na siku ya Sunday, na tutabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Amen. Tusimame na miguu yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako vizuri, nyosha vizuri ili tuweze kukaribisha mtumishi wa Bwana mpaka afike mahali hapa, Pastor Winnie kutoka Kikuyu katika jina la Yesu. Mpigie makofi mazuri mpaka afike mahali hapa in Jesus name. Amen. God bless you.
Amen. Praise Jesus. Amen. Praise Lord. Msituangalie, huyo ni ndugu yangu mdogo. Praise Lord. Bwana asifiwe. Gikambura mpo. Are you ready to receive the word of the Lord? Dakika moja mwambie Bwana, wacha hilo neno litakapoletwa na liwe ni langu jioni ya leo. Wacha liwe ya kwamba ni mimi nitabariki, wacha likuwe ni mimi nitainua, wacha Bwana huo umetuma nabii kwa ajili yangu jioni ya leo, wacha nilibadilishe, wacha nilifufue Bwana kwenye nilikuwa na mozika reka la baganda la baba. My God and my Father, ambia kila roho huwa inazuia usikie mapenzi ya Bwana, ambia kila roho huwa inashiba masikio yako, ambia kila roho inaweza moyo wako mgumu. Repa zakadalaba rekelebobofia shekelebobadunia. My God and my Father, tawala roho wa Bwana, tawala na nguvu na uwezo, tawala na mamlaka na utukufu, tawala na zakatia natangaza waachiliwe na katika pia nabii mawazo yaachiliwe. Rekelabababa repa zakatia nabia. My God and my Father, Sikaramia. Oh, Roho wa Bwana chukua usukani. Roho wa Bwana unazikara. Umesema siku ya leo Bwana ni kufufua, my God. Ninatangaza kuna mzee atafufuliwa leo. Ninatangaza kuna mama utafufua. Kuna kijana, kuna mtoto la wanasia. Baba, kuna biashara utafufua leo. Baba, kuna ndoa utafufua leo. Reka la baganda la ba. Baba, popote ilikuwa imezikwa, chochote ilikuwa imeharibiwa, chochote ilikuwa imazaya. My God, my Father, yote ilikuwa imekijwa. Leo tunaleta uzima, tunaachilia uzima, uzima juu ya watu wako, uzima kwa haya madhabahu. Baba, umetutuma, tumekuja kuachilia moto, moto wa ramazaya, moto wa mbinguni, moto unarabazia, moto unao, my God, ukarao rimazaya, chochote akilini maganga peko bahorabazia. Roho Bwana, chukua nafasi yako, tamalaki na utawale Bwana. Tunasema ni asante tangu tulipoingia ukumbuni mwako Bwana, umekuwa mwema na umetubariki Baba. Hata siku ya leo tunapotamatishia siku yetu Bwana, unatuambia mwisho ni bora kuliko mwanzo Bwana. Katika mwanzo yetu kubali kutembea, katika mwisho wetu Bwana kubali kufungua, katika mwisho wetu Bwana Baba kubali kuweka huru Bwana. Baba, kila mizigo yote wameingia nayo Bwana Baba, tunayaondoa mabegani mwao Bwana. Baba, tunafuta mfalme wa rehema, kila neno walikuwa wamefungwa Baba, umezituma watumishi wako bure. Tumekushukuru na tumekuabudu Baba, hilo neno umetia moyoni mwangu.
Baba, kuanzia neno la mwanzo hadi la mwisho, Baba, na nena upako wako Bwana. Baba, sitaki kunena iliyo mapenzi yangu, bali nataka kunena mapenzi iliyo yako. Roho Mtakatifu, take control now. Chukua nafasi yako na utawale wakati iliyo mapenzi ya mbinguni, na ni katika jina likuu tumeomba na tumeamini. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Winnie. Ninahudumu pale mji wa Kikuyu. Tunashukuru Mungu wetu sababu mahali pale tumezidi kuona rehema zake na huruma zake zikitembea pamoja nasi. Amen. Nashukuru Bwana sababu nadhani ni zaidi ya mwaka mmoja tangu nisimame kwa haya madhabahu, na ninashukuru Bwana sababu nimepata mkono wa Bwana umezidi kufanya kazi yake mahali hapa. Amen. Na tunaamini hii mafuta tumeleta na ili mabadiliko makubwa ionekane. Mafuta tumeyaleta na ili kuwa kuna minyororo, ikiwa kuna nira ilikuwa imewafunga, ile mafuta tumekuja kuachilia kwa haya madhabahu. Madhabahu haya itafunguliwa, na madhabahu haya Bwana ataleta watu wale ambao wanafaa kufanya kazi yake, kwa sababu maandiko inatuambia kazi ya Bwana ni mingi, bali watenda kazi ndio wachache. Na tumeleta mafuta ya kuwafuta na kuwaleta, kama vile mtumishi wa Bwana Gilbert amewaambia. Wakati mwingine huwa tunazuia kazi ya Bwana kwa sababu ya kusema ya kwamba ni sisi tulitangulia. Praise the name of the Lord. Maandiko inatuambia wale waliingia asubuhi na wale walikuja ingia jioni, mshahara ulikuwa ni moja. Unapopata mtu, wacha uwe mtu wa kukuza mwingine, wacha ufanyie mwingine kazi, na hatimaye utajivunia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuko na dakika 30 tu, na dakika hizo 30 najua kuna moyo wa mtu nitagusa. Nilikuwa nataka tuangalie benefit of kingdom service. Praise the name of the Lord. Faida ya kutumikia ufalme. Bwana na inuliwe. Hakika tunaposema habari ya kutumikia ufalme, tunasema ya kwamba serving God not in vain. God knows every laborer is worth of his reward. Bwana asifiwe. Ya kwamba kumtumikia Bwana, neno la Bwana linatunenea ya kwamba sio bure. Ukiona ninakimbia utaelewa ni kwa ajili ya muda. Tunapoangalia pale neno Malaki 3:14, Malaki 3:14 inasema, mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Bwana na inuliwe. Haya ni maneno ilikuwa inanenwa na watu wakati wa mtumishi wa Bwana ama nabii Malaki, na walikuwa wanasemeshana wenyewe kwa wenyewe, na walikuwa wanaulizana, je, tangu uanze kutumikia Bwana umefaidika na nini? Nataka kuja kukuambia ya kwamba hii roho si wakati imeanza kusumbua watu ndani ya nyumba ya Bwana. Ni roho ilianzia pale zamani za kale, na tunaona wenyewe wakisemezana, ni kuonyeshana, ni tuseme ni kama praise and worship. Wanachukua na wao wenyewe, wanaanza kuangalia maisha yao, wanaanza kupeleleza maisha yao, na hatimaye wanakuja wana conclude, tangu nianze kutumikia Bwana hakuna faida ambayo nimeipata. Bwana na inuliwe. Na kwa hivyo neno la Bwana linatuambia na anasema tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Mimi nataka niseme ya kwamba kutumika Bwana kuna faida kubwa sana. Bwana asifiwe. Na sio bure. Hiyo kazi unafanya kutumikia Bwana, naja kukuambia ya kwamba ichoche. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kupitia hiyo kazi, hiyo ndiyo funguo umepewa ya kuweza kufungua maisha yako, ya kuweza kufungua hatima yako, ya kuweza kukuinua kiwango kingine, kwa sababu Bwana hawezi ingia mahali moyo wa mwanadamu huwezi, hayani moyo wa mwanadamu hautumikii. Bwana na inuliwe. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana huwa linatuelezea ya kwamba pale Yohana 4 pale 28 huwa linatuambia ya kwamba Bwana ni kutafuta, anatafuta wanaomwabudu kwa roho na kwa ukweli. Praise the Na yeye Jehova hawezi jishughulisha na kazi yako. Bwana huwa anajishughulisha na wale nao wanashughulika na kazi yake. Ikiwa wewe umeweka kazi ya Bwana mbali na wewe, jua ya kwamba hivyo ndivyo umeweka baraka za Bwana mbali na wewe. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo anaposema ni kutafuta, anatafuta. Jua ya kwamba hatafuti moyo ambayo inanung'unika. Na kuanzia mwanzo Mungu hawezi andamana na moyo ambayo unanung'unika. Mungu hawezi andamana na moyo ambao hauoni faida. Tangu ulipoingia haya madhabahu, tangu ulipoingia madhabahu ambayo unahudumu, lazima kuwe kuna faida umepatana nayo. Bwana na asifiwe. Ninaamini ya kwamba tangu ulipoingia haya madhabahu kuna maisha yamebadilika. Bwana na asifiwe. Kuna mambo yamebadilika, huwezi ukajilinganisha na kwa wakati utasikia ile spirit inahuisha roho yake kwako, ikemee. Praise the name of the Lord. Ikemee, katana nayo, iambie shetani kwako hakuna faida niliona. Maana usipomtumikia Bwana lazima utumikie ufalme wa giza. Je, uko wakati ulikuwa unatumikia ufalme wa giza, dada, ni faida gani ulipatana nayo mahali pale? Hakuna faida pale, kulikuwa ni kilio pale, kulikuwa ni mateso pale, kulikuwa ni kugandamishwa. Lakini ulipoingia katika uwepo wa Bwana, dada, ulipokea amani, ulipokea furaha, ulipokea nguvu. Leo unaweza cheka, leo unaweza lala bila kuharakisha kwa kitanda yako. Zamani huku unaweza lala, ulikuwa kulala kwako ni machozi matupu. Kuna faida. Praise the name of the Lord. Naweza kutangaza kuna faida tunapoingia pale. Praise the name of the Lord. Tunapoingia pale katika kitabu pale Exodus 23, Exodus 23, Kutoka 23 hapo kuanzia 25. Nataka tujaribu kuangalia 7 benefits. Praise the name of the Lord. Faida saba wa wale wanaamua kumtumikia Bwana. Na kwa hivyo maandiko inatuambia tutaanzia hapo 25. Mnasema nanyi mtamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Hizi ni baraka zimeahidiwa wale tu wanamtumikia Bwana. Ikiwa wewe moyo wako umekataa kumtumikia Bwana, haujahesabiwa kwa hizi baraka. Hizi baraka siku ya leo nataka zikashukie wale wamekubali kumtumikia Bwana, sio pasta, sio madhabahu, sio CFF. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu wanajidanganya ni pasta unatumikia. Unajua kuna watu wanajidanganya ni madhabahu ya CFF unatumikia. Hapana. Mimi nacha kunenea watu wale wameitika, wale wameitwa na wamewaitika, wale wamekubali, wale wamekuwa na kiapo na Bwana jinsi ya kumtumikia, kuhusu kumtumikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inasema nani mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hizi baraka haiwezi pokelewa na mtu ambaye ako outside serving God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inasema naye atakibarikia chakula chake. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ya mwanzo. Wale watu wanakubali kumtumikia Bwana, kitu ya mwanzo Mungu huwa anaondoa ni mahangaiko ya chakula. Praise the name of the Lord. Ukiangalia yule mtu anakubali kuingia kilindini na kutangaza na kukula kiapo na Bwana na kusimama bila kushurutishwa na mchungaji na kumwambia Bwana I surrender, na kumwambia Bwana nimekubali, nimesikia sasa wakati wa kukutumikia umefika. Maandiko inatuambia ya kwamba atakibarikia chakula chako. Praise the name of the Lord. Zamani nataka uangalie, kuna wakati ulikuwa unasumbuka, utakula nini, utakunywa nini, lakini wakati mwanadamu anaamua, nimekubali sasa na moyo wangu na roho yangu yote, na sitasikiliza wale wengine, kwa sababu unapoingia katika kiapo, Bwana Asifiwe. Unaweza enda unene na mtu ambaye hajaingia katika kiapo na Bwana, maana haya mambo inafanyika kwa wale watu they have made an agreement with God. They have a vow, they have a covenant with their Father. Praise the name of the Lord. Shida ile inatupata, mimi unatazamia mtu na hajafika kiwango. Maandiko inatuambia you cannot walk together without an agreement. You can walk together na mtu mwingine, lakini hajafika mahali pa kuagree na Mungu kumtumikia. Praise the name of the Lord. And that's why neno la Bwana linatuambia ya kwamba atabarikia chakula chako. Natangaza kwa haya madhabahu, yule yote amekubali kumtumikia Bwana, natangaza na chakula chako kuanzia leo na kibarikiwa. Praise the name of the Lord. Tumeona watu wengi wamefungiwa aina ya vyakula. Bwana na asifiwe. Hebu hata uangalie wale watu wameinuliwa na baraka za pesa. Unakuta anaenda hospitali, anaambiwa mzee, usikule hii nyama, usikunywe maziwa, usifanye haya. Yaani zile vitu vitamu unapata hizo ndizo mtu anafungiwa. Wale watu wanakataa kutumikia Mungu hadi chakula inawakataa. Kwa sababu ya nini? Chakula huwa inatoka chini ya ardhi. Praise the name of the Lord. Na Bwana anasema mbingu na dunia ni zangu. Kwa hiyo unapokataa kutumikia mwenye mbingu, unapokataa kutumikia mwenye dunia, nayo ile inatoka kwa hiyo ardhi inakuwa inakulaani. Praise the name of the Lord. Jambo lingine inasema na maji yako. Bwana na asifiwe. Unakuta watu wengi wanaenda hospitali, unaambiwa kwani dada unakunywaga maji magani? Unamuuliza kwa nini? Kwa sababu tunaona hii ugonjwa uko nayo imeletwa na maji. Amen. Watu wakikataa kutumikia Mungu hadi maji. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hadi maji huwa inakataa mwili wa mwanadamu. Mungu anaiambia na maji mkatae. Praise the name of the Lord. Kuna mtu tulikutana na yeye akaniambia, Pastor, mimi siwezi ingia kwa supermarket tena ama kwa duka eni ninunue maji. Nikamuuliza kwa nini na ni ya chupa. Akaniambia lazima nikunywe Kilgate. Hiyo ndio daktari ameauthorize. Hiyo ndio poa. Nikajua huyu ni kwa sababu ya kukataa kumtumikia Mungu. Ukitumikia Mungu, praise the name of the Lord, kila kitu kitakutii. Everything is going to serve you. Bwana asifiwe. Chochote ambacho tumenenewa hapa, chochote ambacho kinapika wengine, chochote ambacho ni kinyume na wengine, ukitumikia Mungu, kila kitu kitakutumikia. Lakini wakati unakataa kutumikia Mungu, maji nayo inakataa kukutumikia. Wakati unakataa kutumikia Mungu, chakula nayo inakataa kukutumikia. Unakula, Bwana asifiwe. Unaingia kwa hiyo boma, unakuta huyu mtoto hawezi kula hii, mzee naye hawezi kula hii, mama hawezi kula hii, kale kadogo hawezi kula hii, mpaka unaingia kwa hiyo nyumba unashindwa wanakulaga nini? Bwana asifiwe. Ukipika masukuma, Bwana anasema niko na sasa. Ukichukua ukipika sijui nini, naye mwingine anakuambia mami naniharibikia tumbo. Ukiwapikia nini, unakuta kwa ile nyumba. Bwana asifiwe. Maybe wanapikanga tu mchele, mchele jeri. Bwana asifiwe. Mchele jeri white bila kitu. Maana ukiongezea kitu kingine lazima idhuru mwili wako. Ukiona hiyo tabia imekataa kutumikia Mungu. Wakati itakubali kutumikia Mungu, kila kitu kitakuwa kinakuwa kizuri kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati watu wanakataa kutumikia Mungu, Mungu huwa ana poison maji ambayo inakunywiwa na hiyo jamii. Praise the name of the Lord. Unakuta unakunywa maji pamoja na watu wa maplot. Bwana asifiwe. Lakini wewe kwako lazima ukimbilie kuuza na hapa. Na kwa sababu nao watu wamekuwa na imani hii ya kufanya nini? Hii tunainua na hapa nje. Ya kwamba ndio mzuri. Sasa hivi wanakuja tu na ile tu ya mtungi. Na kwa sababu naamini hiyo.
Vizuri, leo tu kwa imani unakunywa. Praise the name of the Lord. Lakini yote dada inatokea kwa ajili ya nini? Maandiko inatuambia ya kwamba tunapokataa kumtumikia Mungu. Amen. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu anasema atabariki maji yako. Praise the name of the Lord. Hilo lingine linasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ataondoa magonjwa. Hizo ni baraka ngapi tumeelewa kwa hiyo neno? Ni tatu. Praise the name of the Lord. Ikiwa wewe ni mtu wa magonjwa, angalia ni wapi unakosana na Mungu. Maandiko inasema unapokubali kumtumikia magonjwa kati, Bwana asifiwe. Sio kumaanisha magonjwa haitawali, sio kumaanisha magonjwa haifanyi kazi, bado magonjwa inatawala, lakini kati yako wewe, sababu ya kumtumikia mtu atakuondolea magonjwa. Amen. Wakati unagonjeka ni vyema kumwambia Bwana, na ninakutumikia, Bwana umeniletea magonjwa. Praise the name of the Lord. Maana neno la Bwana linasema ukimtumikia atakuondolea magonjwa. Bwana na asifiwe. Na kwa hivyo nilikuwa ninasema kuna hiyo divine blessings. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ya hiyo mambo matatu ya hiyo, kuna divine blessings ya hiyo ya maji na ya chakula, na kuna divine health. Praise the name of the Lord. Inatuambia bado kuna divine health. Hebu tuingie Exodus, hata ingawa tutarudi tu kwa hiyo. Exodus 15. Bwana asifiwe. 15:16. Tunapoingia hiyo habari ya maradhi ama habari ya magonjwa kwa 15:16 inatuambia namna gani? Hofu na waoga umewaangukia kwa uwezo wa mkono wako, wanakaa kimya kama jiwe. Hata watakapofuka watu wako, e Bwana, hata watakapofuka watu wako wainuliwe. Praise the name of the Lord. Maandiko inatuambia habari ya hofu. Bwana asifiwe. Magonjwa inapoingia, hakuna furaha inaleta, hakuna shangwe inaleta, na adui anaelewa wakati unatumikia Bwana, kutumikia Bwana kumebeba furaha, kutotumikia Bwana kumebeba hofu. Sasa ni jinsi yetu tujichagulie. Je, wataka kuanguka upande wa kutumikia Bwana ama unataka kuanguka upande wa kupatwa na hofu? Maana usipopata furaha, lazima nayo hofu iambatane pamoja na wewe. Bwana na inuliwe. Kwa hiyo ni jukumu yetu chachi, hata ikawa ni revival, wacha iwe revival ya siku ya leo, ni kukata na kauli njema. Jioni ya leo na kutangaza, I am ready to serve my God. Bwana na asifiwe. Tutangaze tuko tayari kumtumikia Bwana, hata ikawa mwaka umekimbia, hata ikawa miezi imeyoyoma, hii miezi imesalia, amua habari ya kumtumikia Bwana. Bwana na inuliwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hiyo tunaendelea na neno la Bwana linasema hapa 26, 23, 26 mahali tulikuwa. Inasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale watu wanakubali kutumikia Mungu, their life is full of fruitfulness. Praise the name of the Lord. Wale watu wanatumikia Mungu, maisha yao yanazidi kuongezeka, maisha yao yanazidi kuinuliwa, maisha yao yanazidi kubarikiwa. Na kwa hivyo ndiposa inasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba katika tumbo zetu ndio kunatokana baraka. Amen. Nayo katika tumbo ya kufanyia Mungu kazi, kwa hiyo tumbo ndio inabeba baraka zetu, ndio inazaa zile baraka Mungu amesema tutazipokea. Usipobeba mimba ya kutumikia Bwana, wewe maisha yako itakaa na Maana huyo mtoto atasemekana pia na yeye ni mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni nini inahitajika? Kanisa tunahitajika tukomae kwa haraka, tuondoe ubebe. Bwana asifiwe. Maana Roho Mtakatifu hawezi tandamana, hawezi tunga mtu mimba, mtu ambaye ni mtoto wa kiroho. Lazima Roho Mtakatifu atafute mtu mzee amekomaa, na hatuongei habari ya umri, hatukuulizi uko na watoto wangapi wa kimwili. Aha. Praise the name of the Lord. Tunatangaza habari ya mimba ya kiroho. Na wengi kwa nyumba ya Bwana, sababu wamekataa kumtumikia Bwana, nao wengi ni watasa. Bwana na asifiwe. Ni watasa na hawezi kuzalia Mungu. Na kwa hivyo inaendelea na kusema wala hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Praise the name of the Lord. Hiyo inanena habari ya miscarriage. Amen. Kuharibu mimba. Bwana asifiwe. Wakati wote unaposogea mbele za Bwana na unamwambia unataka kumtumikia, hatimaye uregee ama urudi nyuma, ile mimba Mungu alikuwa amekutunga, ni nini huwa inafanya? Big huwa inafanya miscarriage. Praise the name of the Lord. Sasa unapata mtu anaingia kwa kanisa, alikuwa na kipawa kikubwa, alikuwa mwimbaji mkubwa, akaondokea kidogo. Baada ya hiyo kuondokea, mimba ikaenda ikatoka. Anaporudi anajaribu kuipisha vile alikuwa anaipisha mwanzo, anashindwa. Kwa sababu ya nini? Tumbo ya kiroho inatumishwa kwa nyumba ya Bwana. Mimba ya kiroho huwezi kwenda kuichezea nayo na huko nje. Praise the name of the Lord. Mimba ya kiroho chakula yake ni madhabahu. Mimba ya kiroho chakula chake chatoka kwa madhabahu. Huwezi pakulia mimba ya kiroho chakula cha huko nje. Wakati unaingia hapa, wakati unafanya kazi ya Bwana, wakati ule ndio unalisha kile umebeba ndani yako. Praise the name of the Lord. Wakati uko harakati ya kutumikia Bwana, wakati uko ile harakati, yani harakati ya kumwambia Bwana kwa nyumba ya Bwana ninafanya haya, na wacha nikwambie, aha, praise the name of the Lord. Kutumikia Bwana sio hapa mbele tu. Amen. Unajua watu wamejidanganya kutumikia Bwana ni hapa mbele tu. Na wengi wanatamani kutumika kama praise and worship, kutumika kama leaders. No, kwa kazi ya Bwana kazi ni mingi sana. Utakapoomba Bwana atakuonyesha kazi yako. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kuambia Bwana itakuwa naingia mapema kupangusa hizi viti zake. Na mwambie mwenye kuzipanga, hiyo ni kazi yangu. Praise the name of the Lord. Bwana akiwa mbinguni atatazama hiyo, na kile Bwana anaangalia. Praise the name of the Lord. Ni vile unafanya hiyo kazi yake na kuwajibika. Kuna mtu anaweza pangusa kiti na asije mtu anaongoza hapa, maana kile Jehova akiwa mbinguni anaangalia ni wajibu. Praise the name of the Lord. Unaifanya na moyo gani? Unaifanya na kujitoa gani? Unaifanya na nia gani? Bwana asifiwe. Usije ufanye ndio mchungaji akuone. Usije ufanye ndio akuhurumia akwambie kuanzia zake nitakupatia pale madhabahu. Hapana. Ikiwa umepewa kulimia maua, ikiwa umepewa kuja kung'oa nini? Kung'oa magugu nje, ingia. Praise the name of the Lord. Ikiwa umepewa kuja kuokota takataka kwa kanisa, ingia. Kile utasikia Roho wa Bwana anakuelekeza, kile utasikia Roho wa Bwana anakuambia. Ikiwa anakuambia wewe unatoa cobweb, toa. Kanisa tunashindania, tunapigania tu mahali pamoja, na tunaamini wale wanapewa uongozi pale, wale ndio wamebarikiwa zaidi. Nakwambia kuna wamama wengi na wazee wanakaa zile viti za nyuma na wamebarikiwa kuliko wale wanafanyaga kazi hapa mbele kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo maandiko inatuambia habari ya kuharibu mimba na habari ya utasa. Unaweza kuwa saa zote.
Lakini ndio Mungu aanze kupelekana na wewe, lazima mpelekane na yeye. Praise the name of the Lord. Na Mungu huwa anapelekana wakati unamwambia Bwana, from today nimetangaza kuna jambo nitakuwa nafanya. Wakati ule ndio Bwana anasema mimi nataka watoto wenye hekima. Bwana asifiwe. Amen. Ikiwa kuna kitu Mungu anatafuta ni mtoto mwenye hekima. Watoto wengi kwa nyumba ya Bwana hawana hekima. Watoto wengi kwa nyumba ya Bwana, praise the name of the Lord, wako kama vile Yesu alisema ya kwamba ni kufuata, wanafuata makundi. Toka kwa makundi. Toka. Bwana asifiwe. Ati mkiambiwa mkuje kesha, unapigia mtu simu. Hello. Nani ni kesha? Sasa niye jirani, na mimi ni. Huyo ni mtu hajui anatumikia nani. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu haelewi Mungu wake. Huyo ni mtu hatembei na majira yake. Huyo ni mtu, praise the name of the Lord. Maybe huyo ni mtu mmoja ambaye anasema tangu nianze kutumika hakuna faida nimeona, alafu huyo ndio unakimbia mkuje na yeye mshirika. Na kwa pale akihesabu tu hasara. Nilifunga kazi, Bwana asifiwe, niliporudi saa 11 ona kehe ya jori wendagia yake. Amen. Hii siku ingine apia na kueleza hiyo masaa ushirika unafunganga, hiyo ndio masaa ya baraka. Haya. Kuna mzee mwingine alikuja church. Nikamuuliza, mzee, ulipotelea wapi? Akaniambia, acha nikwambie basi. Mimi huwa kanashika sana Sunday. Bwana asifiwe. Sunday ndio kanashikana. Nikamuuliza, je, unaelewa hiyo ni pepo imekufunga? Mbona haikutaji Saturday? Maandiko imetuambia nimewapatia siku 6 mfanye kazi, bali siku ya saba ni yangu na kupumzika. Kwa hivyo siku ya saba Bwana anakuona tayari amebariki watu wake wakiwa wamelala. Praise the name of the Lord. Si maandiko inatuambia walikuwa wanaenda wanaokota mana, lakini wakiokota ya hii siku ingine yote inaoza, lakini ya Saturday haiko inaoza. Sasa walikuwa wamepewa na nafasi waokote, waokote, waokote hadi ya Sunday. Kwa hiyo sisi ni watu tunastahili kuelewa Sunday yako tayari unakuwa umepangiwa na Mungu. Usiwachie shetani akupangie Sunday. Praise the name of the Lord. Tayari Mungu anajua mtakula nini, mtakunywa nini na mtafanyika namna gani. Fair, Mungu huwa anapatia watu wake kuanzia Friday na Saturday. Saturday usiku wanalala mzee ikiwa kwa mikono. Praise the name of the Lord. Lakini ni kwa mtu ameapa, ako kwa kiapo kutumikia Bwana. Utakapochukua kiapo, hiyo maneno unashindana ukiongea. Bwana asifiwe. Najua mtu ambaye hajafika na mahali pa kusema sasa nimeamua. Praise the name of the Lord. Kuna paka zinasaka Friday. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza kusikia kidogo kidogo ni kama kakichwa kwa ubali. Kakichwa kwa ubali tu. Acha ulale. Asubuhi ukijaribu kuinua kichwa, nachukua tu simu naambia mchungaji, mimi leo hatutakuwa pamoja na nyinyi, maana mimi ile homa niko nayo. Praise the name of the Lord. Dada, utakapokuja ufunge hiyo mlango, lazima ujue adui wako anapitiaga mlango gani. Kuna adui anapitiaga kwa watoto, kuna adui anapitiaga kwa mume. Unakaa vizuri Monday hadi Friday. Haha, hata kafike Friday jioni, nakuta mzee amebadilika. Unapomuuliza mzee ni nini, ndiye nyingine. Asifiwe. Sasa ni usiku ndio anaanza kukuambia, unajua ulifanya haya na haya na haya. Bwana asifiwe. Ama asubuhi wakati unaamka kujitayarisha, taoke tuwalie sasa hivyo wewe tuwe kama nyatiko. Bwana asifiwe. Anatumiwa vizuri, anakuachilia mishahara. Bwana asifiwe. Unakuta every month lazima usipatikane kwa manyumba ya Bwana mara mbili. Kwa sababu ya nini? Wewe huelewi. Ulipoamua kumtumikia Bwana, upate ule mwingine, adui na yeye aliinuka.
Na ile madhabahu. Ile ni ya vita. Hapa ni moto. Bwana asifiwe. Na unapokubali kuingia kwa moto, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Our God is tested by fire. Amen. Unapoamua unakanyaga hiyo. Amen. Wakati dada utaamua kutoka hapo ukanyage hapa, juu umekaribia moto. Praise the name of the Lord. Jua umekaribia moto, na lazima uachilie moto ikutengeneze. Lazima uachilie moto ikutengeneze. Lazima uachilie moto ifanye part yake. Praise the name of the Lord. Sasa watu wanatazama wale waliko kwa madhabahu wanasema, "Amen." Mpaka unaanza kusema, ni maneno itakukataka utakire bara nginya gwako. Mũthenya ũcio mwarĩ nĩ gũkũgĩa mbara ũthondekwo kanua. Ũrĩa ũraragia mũtũrĩko onawe rĩ no wĩke. Bwana asifiwe. Rĩu gũka kwĩrwo ndũgũcagũra nyũngũ rĩ tũgũthondeka na mwaki. Amen. Ndecekĩri kwĩrirwo. Praise the name of the Lord. Sialitengenezwa na kaa ya moto. Bwana asifiwe. Huko hakuna moto, moto inatoka hapa. Unaona hapa? Hapa nime na wao rĩ, na ũguo makiunena. Yule mwenye huko. Vile tu unafurahia ati pasta amekwambia siku ya leo dada fulani umekaa kuja usalimiane, ukasimama kwa sehemu ya kwanza. Amen. Ulisikia tu joto kidogo. Amen. Utakaporuka ya pili, moto wa kina Shadraka unaambiwa kongerere ngũ. Rĩrĩa kaingĩra mũhunjia arũgamaga, maita mũgwanja ongerera karetwo no kahutie ta mũhunjia. Praise the name of the Lord. Ukaambia kuigua tũthimũ twarĩa matongoragia pastor. Pastor, unanisikia pastor? Ndio iko kwa njuri yake. Rĩu nĩngaigua makanitha-rĩ. Sijui nini. Lakini dada, kwa hii moto kuna kitu moja inanifurahisha. Kwa hii moto unapoingia hapa unakutaga Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Hata wakiasha moto, moto haiwezi choma wewe. Bwana asifiwe. Moto haiwezi teketeza wewe. Ikiwa haijateketeza mhubiri wako, hata wewe haiwezi teketeza wewe. Pale Yesu hayupo, Yesu anakuaga hapa. Ndani ya moto, sio nje. Ayayayaya. Wale wanakataa kutumikia Mungu huko nje, Mungu hayuko huko, Mungu anakuaga hapa. God is here. Praise the name of the Lord. Bwana na asifiwe. Amen. Na nishiria. Bwana asifiwe. Lakini neno linamalizia na kusema namna gani? Aha, tulikuwa 26. Linamalizia na kusema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana asifiwe. Madhabahu ndio inafanya mwanadamu aongezewe miaka, na ndio inafanya miaka ya mwanadamu itimie. Ikiwa mimi mchungaji Mungu amenena atanipa miaka 80. Bwana asifiwe. Hii madhabahu ita make sure imenitimizia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata premature death ikikutafuta, ikiwa uko na agano ya ona ũngĩrwara atĩa ndũngĩkua. Praise the name of the Lord. Huwezi ukakufa. Amen. Maana madhabahu inasema utakapoamua kunitumikia nami nitatimiza miaka yako. Kwa hivyo agano haiwekewi pale, agano inawekewagwa hapa. Bwana na asifiwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni vyema ujue, Bwana asifiwe. Na unapoingia kwa madhabahu ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna watu na isipokuwa maybe mzee na mwanadamu ama jamii huwa wanaingia pamoja kwa ile mlango. Bwana asifiwe. Hebu huyo mmekaa na yeye okire atia? Nĩwe wakorire kana nĩwe wagũkorire? Kwĩ mũndũ wagĩrire kwanyu na ithuĩ tuokire wĩ wiki. Praise the name of the Lord. Nĩ roho ũrĩkũ tũnyitaga twaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kwenda gũtindanĩra na arĩa angĩ? Na we no gũkorwo na ndetĩtwo gũkũ, we nĩwe wetirwo gũkũ. Bwana asifiwe. To gũkorwo ona nĩ mwĩhĩtũkĩri, to gũkorwo nĩ gathũkia. Praise.
The name of the Lord. To gũkorwo nĩ karĩa goka gakĩanangaga wĩra wa Ngai, wacoka watindanĩrĩra na mũndũ. Bwana asifiwe. Wakati wewe utakuwa ulisikia sauti vizuri, ukuje kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanaingiaga madhabahu kwa kutumwa na Mungu. Kuna watu wanaingiaga kwa madhabahu kwa kutokezewa na ndoto. Kuna watu wanaingiaga kwa madhabahu kwa kusikia sauti. Praise the name of the Lord. Ikiwa wewe ni mtu wa namna hiyo, amen. Alafu uje ujiunganishe na watu wengine ujaribu kuwafuata. Wale wengine hawataulizwa, hawatakuwa na kiboko, bali wewe ulioletwa kwa hii madhabahu na kushuhudia Bwana, kiboko itakufuata. Na mara mingi, hebu angalia. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tukamwambie Bwana kwa dakika tu 5, we respond to the word. Praise the name of the Lord. Ukamwambie Mungu wako ya kwamba Baba, nimekubali kukutumikia. Na umwambie Bwana, Baba, zile baraka zote. Ukienda usome Deuteronomy 28 utapata baraka zimepanga laini pale. Zile Bwana amesema sitandamana na wale wote wananitumikia. Praise the name of the Lord. Baraka, watu wengi wanakuja wanasema, mũhunjia ũcio ndarĩ maguta maingĩ we. Ndarĩ maguta maingĩ, arakĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũrekĩkire. Arakĩoire na ndinahona. Niĩ ndingĩkũhonia tondũ nĩũrenda gũtungatĩra Ngai. Maandiko inatuambia atatuondolea magonjwa yote. Bwana asifiwe. Si mchungaji ataondoa. Mchungaji amepewa mamlaka kwa wale watu wameweka alama ya kutumikia Bwana. Utakapotokea akikuwekelea mkono utapona. Bwana asifiwe. Lakini wale watu ni waasi. Amen. Arĩa mareganĩte na Ngai, hata nikiwaombea hakuna kitu nitafanya. Biashara zao siwe zinaharibu mimba, siwe zinakuwa tasa. Hata wakija niwaombee, siwezi kufanya biashara zao zisimame. Lakini wale wote wameweka agano na Mungu. Bwana asifiwe. Wanapokuja ananiambia mchungaji, biashara yangu ni kuzama inazama. Maana ako na agano, nitakapomwekelea mikono biashara yake lazima itasimama. Kwa hiyo vita mingi ni sisi wenyewe tumejiletea. Vita mingi wachanani na shetani. Amen. Praise the name of the Lord. Angalia upande wako. Angalia mahali mliambiliana na Bwana. Angalia agano mliwekania na Bwana. Ikiwa umetimiza, jua kwamba hakuna kitu nitaweza kukuondoa. Nataka usimame tu dakika mbili. Ukamwambie Bwana, oh my God and my Father. Mwambie Bwana akusaidie kutimiza. Mwambie Bwana, umekataa kusema ya kwamba hakuna faida ya kutumikia Bwana. Tangaza kuna faida mingi wewe ambazo zinapatana na wenye kutumikia. Reka na maganda na babosa tayari. Ambie Bwana, my God. Mwambie Bwana, I'm coming to renew my covenant. Mwambie naingia kwa madhabahu. Oh Jehova, kufanya agano langu liwe jipya. Kwenye nilikuwa nimeweka agano Januari, Bwana ya kukutumikia my God. Oh, na jioni ya leo Bwana, kwamba agano langu li has started to fade. My God, renew it in the mighty name of Jesus. Tangaza agano, agano limazaa, agano liweke na Bwana la kutumikia. Ambia Bwana kwenye umeanza kuchoka, ambia Bwana niondolee uchovu, ambia Bwana kwenye umelimaganda, pakazaka pia takazia mizigo yote imeachiliwa kwako ni mazaa, kila uzito umetumiwa. My God and my Father, kila roho ya kulia, ambia mabegi mazaka wala, ambia Bwana do this revival, revive me my God, revive my covenant, oh God, renew my covenant, oh my Father. Agano niliyo nayo mbele yako, agano niliweka na wewe, Shekarabaganda. Makabilio shakara magande, rikara magande, makantoya maganda, ikiwa ni masakatia, ambia Bwana, nimekataa kuzama, nimekataa kuwa tasa, nimekataa kuambia mimba, nimekataa miaka yangu isitimie, nimekataa mibakanda. Baba, ninaomba Baba, unibarikie chakula changu, unibarikie maji yangu Bwana, nimekataa na magonjwa, ikiwa Bwana ni ugonjwa, umefanya unipige na magonjwa, umeleta wote na melimu, na yako nendelayo, toke wĩra-inĩ waku, toke mwena-inĩ waku, toke ũtungata-inĩ wako, rekarababababosa.
Kutumikia Bwana.
Makatia Unasikia mahali ilikuwa Januari, sio mahali upo. Madhabahu iko tayari siku ya leo. Bwana hawezi tumana neno lake bure. Bwana hawezi tumana ikiwa hakuna mmoja. Bwana hawezi tumana ikiwa hakuna mtu anahitaji kurenew ribazakatia. If you are here and you want to renew your covenant, oh, ribazakatia ramina, pokea tu dakika moja ukamwinulie Bwana mikono, ukamwambia Lord, niko mahali hapa jioni ya leo. Bwana ribazakatia, eti kuna mambo ulipitia mpaka yakakusukuma, kuna mambo ulipitia ya kulikazia ikakusogeza mbali na wa. Oh my Father, ni makuta ni mabande.
Nipe neema nikutumikia Bwana katika jina lako. Hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Ikiwa kuna mtu angetaka kumwambia Bwana, kwa hii madhabahu ninasimama kurenew my covenant.
In the mighty name of Jesus, oh God, my Father.
Maana nasikia kuna mtu mwaka umepitia mambo mazito na magumu, na kupitia hiyo mambo unasikia hakika ndani yako kuna mahali umetolewa kidogo kwa Mungu wako, umetolewa pali kidogo. Oh my God, na kiapo yako rekarabagada ribabozaya. Basi tushukuru Mungu, lakini nasikia Ngai ndatũmanaga oro ũguo tũhũ kanitha. Niĩ nĩndĩraigua haha kwĩna andũ magũrĩka magĩka maũndũ manene mũno, lakini kuna jambo lilitumwa likakufanya likakuondoa matua marĩa warĩ namo, gũtungata kũrĩa warĩ nakuo, hata ndani yako unahisi tini ũrĩa ũrĩa mũthuri ũrĩa wa Januari, tini ũrĩa mũthuri ũrĩa tio tini. My God, ambia Bwana, ambia Jehova akusaidie. Oh, ni masaka dia na mina makanda. Ĩra Ngai nĩ ndarega ũhũre gĩboko. Ĩra Ngai nĩ ndarega mbara yothe thĩinĩ wakwa. Ĩra Ngai mbara yaku Ngai ndingĩmĩhota. Nenda huwezi wezana na vita ya Bwana. Oh, huwezi unawezana na vita ya mwanadamu. Ayubu aliambia wanawe, oh, vita yenu baba yenu mnaweza, lakini ikifika ni vita ya baba yenu, ikifika ni vita ya Mungu hamwezani nayo. Hamwezani kũrĩ andũ nginya ndwari marekereirio nginya kũrwara nĩgetha rimazaya. Oh, rimakata ribaganda ambia Bwana ribabozikatia ramina. Oh my God and my Father. Oh, rimazakatia ramina kuta ribagande. Oh, Jehova rimazaka yanda ribazaya. Oh my God, ambia Bwana nimerudi tena. Baba, hii madhabahu ndio inanitiaka moyo. Hii madhabahu ndio inanitiaka nguvu. Hii madhabahu Bwana ndio inanisimamishanga. Hii madhabahu ndio inanifanyanga nipigane na maadui. Oh, ni mazaka pia Rabi. Baba, kile kiapo niliweka, kuna mahali nimekiregesha. My God and my Father, ĩra Ngai ndĩrenda ũcokie kĩrĩkanĩro gitũ nawe, kĩrĩa twarĩkanĩire nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, Baba Rama Sheka Raba Nazina Ka. Oh, masika rabo sika na kataria ba. Oh, na magara ajiachilie ndani. Kuna nguvu masaka ra ra ra. Kila kitu kilikuwa shaka. Kila kitu linakuwa mapepo. Kila maombi uliondoa. Kila maombi uliondoa. Yake sema saka dia na maganda. Hey, my God. Oh, ramasaka dia. Koma na mutera madena. Mungu atakuongoza. Amekuinulia silaha ya mashika. Ndio akuokoe ramasaka dia. My God, shakaramia. Baba huyu dada kuanzia leo Mungu amesema kuna nguvu. Adui alisema sitakushikia, lakini today I release that power. Jesus, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Umezingirwa wewe. Wewe
Thank
Na kuanzia leo ni madhabahu inukiwe na ing'olewe na iachilie baraka zake. Dakika moja, shukuru Bwana. Mwambie Baba shata bajina gani. Oh my God. Ah, nataka huyu kijana kuja. Kuja ndugu. Kuja mahali hapa. Nataka utangaze destiny yako leo ifunguliwe. Hapa inulia Mungu mikono. Na umwambie Mwathani, mũtũrĩre wakwa kũrĩa wohirwo. Ndagũthaitha ohorwo kuma rĩu. Maya maguta ũtũmire. Mwathani kuma rĩu ndohorwo. Oh my God. Baba, niwekelea huyu kijana mikono yako. Jehova, ni wewe unamjua na unamuona Bwana. Ameteseka ya kutosha. Sheka raba nakata. Rima ganda raba bosha katia rima ganda raba. Baba, natangaza kila roho wote umemfunga. Baba, natangaza umwachilie, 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 uachilie utumishi wake, uachilie mali yake, uachilie jamii yake, uachilie chochote umesakana. Reka raba ganda ribaboya. Father Lord, I speak blessing. Baba, natangaza baraka. Amehangaika ya kutosha, amelia ya kutosha, amekosa baganda. Bwana ni makatoni ya baganda. Baba, haya madhabahu. Jehova, haya madhabahu ambayo inamtumikia na ameyasimama. Baba, hii madhabahu ishughulikie, ikamweke huru na ikamfungue katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Dakika moja mwambie Bwana twakushukuru. Dakika moja tu mwambie Bwana tuliomba mwanzo mzuri na Bwana amelima shaka na baganda. Oh, nikabaki glory to God. Mwambie Bwana ni asante. Kuanzia vyema pamoja nasi. Mwambie na Bwana mazaya. Baba, siku ya leo tunakabidhi Bwana watu wako mikononi mwako tunapotoka kwa haya madhabahu. Tumekamata mishale yote Bwana, ninakutafuta mishale yote ambayo huwa inafanya watu wanapotoka kwa madhabahu. Nimefunika kila jamii, nimefunika wote wanasafiri, nimefunika wote wanatambishwa nasi, nimefunika kazi zao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza kesho Baba utawafungua na utafungua wengi Bwana na utawabariki sana. Baba, natangaza hadi kesho wainuliwe na wabarikiwe Bwana, hadi siku ya sare wabariki na watangaza tamati, kilele ya tamati Bwana, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunapozamana Bwana, Baba wetu na baraka zako ziandamane pamoja nasi, na katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Tulisema tutakuwa tunamalizia awali kidogo kwa ajili ya mama. Bwana asifiwe. Ndio mama tena waende waajibike nyumbani na ndio tena kesho upate na nafasi ya kufunguka na kukuja. Kwa hivyo nataka ukamate aliye karibu na wewe.
Unapomwambia now may the grace
The grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Shall live in the house of the Lord forever and ever.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.